Pro24 DJ Academy ni chuo pekee ambacho kinaweza kikakuongezea ujuzi wewe ambaye unataka kuja kuwa DJ baada ya kukaa tu mtaani kupiga porojo, kubeti. Basi wewe fanya mpango wa kuwasiliana ama kusikiliza tangazo ama kusogea ofisi za Pro24 DJs Mwenge Lufungira kwa ajili ya kuweza kujiunga na chama la wana Pro24 DJs. Kila kitu kinakuwa poa, utakuja kuwa DJ mkali na wewe kama ambavyo alivyo DJ Fantastic pamoja na ma DJ wengine wa Pro24 DJs, au sio? Huo ndio mpango mzima. Sasa nimewambia tuko na washikaji Team Vault pamoja na Team Kusere. Inakuaje?
Bwana, poa poa poa.
Se poa poa poa.
Poa, mambo vipi?
Ah, Mungu mwema.
Fresh fresh.
Kama kawa. Vaa headphone mapawa bwana.
Kama kawa.
Mbona unaogopa? Sogelea mic bwana. Ah?
Hapa safi mzuka.
Bwana Tabata anakuaje huko?
Tabata shwari, Mungu mwema.
Nyie jamaa mnavurugu sana Tabata, nasikia viwanja vingi sana mnavikamata kule. Yaani mmekuwa kama mamasta wa burudani, mara leo kwetu pazuri, mara leo Mona Lounge, mara leo 4040, mara leo Mikasa, mara leo Vault Pub, mara KP, sehemu zote mnakuwa mnapita pita.
Yeah, ndo mara KP.
By the way, tuanze na wewe bro, unaitwa
Naitwa Eric Mopao Leprade.
Eric Mopao.
Yeah.
Wewe Team Kusere pale ni kama nani?
Ni kama coordinator, mratibu wa shughuli zote za Team Kusere, wazo wa kutoa kodi, yani kazi yetu kubwa ni kutoa kodi tu.
Yeah. Okay. Ah, okay. Team Kusere ina muda gani sasa hivi toka ambavyo mmeunda huo umoja wenu?
Actually mpaka sasa hivi tuna kama miezi 8 9 hivi. Tulianza mwaka jana kwenye mwezi wa 6.
Yeah.
Kuwa serious kabisa kama watu ambao sasa tunaamua kudili kwenye kazi moja kwa moja.
Yeah.
Tulianzia mwezi wa 11 mwaka jana baada ya kuanza kuandaa matamasha mbalimbali, kuandaa kutoa kodi zile, unajua sababu kazi yetu kubwa sisi unajua ni kutoa kodi kwa watu, yani wale bwana tuko hapa leo na hapa na watu wanakuja, maisha yanaendelea.
Yeah. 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 Yeah, sure. Karibu sana. Bro, inakuwaje?
Bwana fresh fresh.
Poa, mambo vipi?
Ah, no no man, uko poa.
Team Vault vipi? Team Vault wanasemaje huko?
Sio uko poa kabisa, uko poa.
Au sio?
Eh.
Sasa nataka nifahamu kile ambacho kimewaleta leo. Kwa ufupi kila mtu azungumzie ni nini ambacho kimewaleta leo kwenye interview ya kuzungumza na Watanzania, kuzungumza na wakazi wa Tabata na wote ambao wanawaangalia na kuwasikiliza sasa hivi.
Yeah, of course ni kwamba kitu kikubwa ambacho kimetuleta leo ni kutambulisha vile vitu ambavyo sisi tunavifanya.
Okay.
Especially mwaka huu, kwa mwezi huu kwanza wa tatu mwishoni tutakuwa tuna show kubwa fulani ambayo itafanyika pale Barakuda.
Yeah. Yeah. Okay.
Tumebahatika kumvuta Papi Kocha pamoja na Mzee Nguza Viking.
Okay. Show gani? Funguka tu.
I say show itaitwa Baba na Mwana Concert.
Okay.
Sawa, itakuwa siku ya tarehe 30, siku ya Jumamosi wiki ijayo, ambayo inafanywa chini ya Ghost Mnyama au Ghost Empire, ambaye ndo mimi hapa kutoka Team Kusere, pia kutoka Team Vault.
Okay. Okay. Yeah. Okay. Kiingilio itakuwa shilingi ngapi na uko na venue inaitwaje?
Venue ni Barakuda Club au Barakuda Hall pale.
Yeah.
Ukifika maeneo ya Tabata Barakuda pale pale ipo mbali kwa sababu venue yenyewe ndio imetoa jina la kituo pale, inaitwa Tabata Barakuda. Kwa upande wa kiingilio ni kiasi cha shilingi 10,000 tu, ambacho mlangoni utapata bia mbili ambazo ndo mdhamini wa show pia, aha, kutoka Heineken.
Yeah. Ah, okay. Ah, usiwataje bwana, usiwape shavu hao.
Na kweli tuwapotezee, tuweke pembeni, au sio?
Au usiwataje. Hao wapotezee, yeah. Hawajatulipa matangazo hao.
Au sio?
Yeah.
Tuweke pembeni. Basi tubwagie huko.
Yeah. Yeah.
Okay. Mlangoni utapata bia mbili kwa hiyo shilingi 10,000.
Yeah.
Alafu vile vile kuna meza za VIP ambayo meza moja itakuwa inabeba watu 10 pamoja na bia 20 zinakuwa mezani pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Meza moja inanunuliwa kwa shilingi 100,000.
Okay.
Yeah.
Mpango mzima unakuwa hiyo. Tarehe ngapi?
Mpango mzima tarehe 30.
Okay, kama unasikiliza mkazi wa Tabata na maeneo ya karibu, tarehe 30 Ghost Mnyama ameandaa event ya Baba na Mwana ambayo itamshirikisha Nguza Viking pamoja na mwanae. Tukija kwako Mopao, nini kinakuja Team Kusere? Tumeona kuna bonanza ambalo mliliandaa pale Mona Lounge, sisi kama Pro24 pia tulishiriki, though washindi walikuwa Team Vault. Kuna mikakati gani ambayo inakuja sasa hivi Team Kusere hivi karibuni?
Actually tuna kikubwa sana Team Kusere tuna support event za watu wanazoziandaa na pamoja zikiwepo na event zetu wenyewe ambazo tunaziandaa.
Yeah.
Sasa kilichoko mbele yetu kwa sasa hivi tuna event kubwa mbili.
Yeah.
Ya kwanza ni ya mwenzetu ambaye tuko naye kwenye grupu ya Ghost Mnyama, Ghost Empire, ambaye anaandaa tarehe 30.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba anaandaa show ambayo inaendana na Team Kusere, kwa sababu Team Kusere huwa hatufeli,
Yenye hadhi ya nyota 5.
Hatushindwi, hatushindwi, waga hatushindwi.
yenye hadhi ya nyota 5. Kwa mfano mdogo tu, Wakati tunaangalia location ya kufanya hiyo show ya tarehe 30 kuiandaa, tuliangalia, tumeona show nyingi zinafanywa kwenye kumbi ambazo ni open space, kunakuwa na joto na usiku kunakuwa na mbu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kwetu sisi tukasema hapana, kwa sababu Team Kusere tutakusapoti, tutafute ukumbi ambao anajua kabisa watu wakija wataenjoy.
Yeah.
Kwanza tunacheza mziki kwa namba. Nikisema kwa namba maana yake hamna feni mzee.
Yeah.
Ni full AC.
Yeah.
Kila uliposimama kuna AC juu yako, kwa hiyo utaenjoy na swala la AC.
Yeah. Yeah.
Utaenjoy na soundproof, maana yake sound indoor,
Yeah. Indoor itakuwa hiyo.
Ndo, yeah.
kwa sababu mvua ikinyesha ghafla ina maana show haifungwi. Mzee, tunaendelea, vyombo haviloi.
Yeah.
So, unanielewa?
Okay.
Kwa hiyo tunahakikisha kwamba ukumbi kwanza inaendana na hadhi ya Team Kusere. Kwa hiyo kazi yetu tuna brand kile ambacho mtu anakileta mbele yetu, tunakishape kinakuwa vizuri, alafu tunaambia wadau wetu, kwa sababu wadau wetu tukiwaambia, tukitoa kodi tukiwaambia Kusere tuko hapa, wakija kuta sehemu haina hadhi yake, next time wanakuwa wagumu kuja.
Okay. Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo kikubwa tarehe 30 tuna show hiyo ambayo ni Baba na Mwana, Nguza Viki akiwa na mzee wetu pale, mzee Papi Kocha au sio?
Okay. Yeah. Pape Kocha. Okay. Club Barakuda pale.
Pale Barakuda. Ni ukumbi mpya ambao nafikiri sisi ndo tunaufungua kwa maana ya burudani, ambao una full AC na kila kitu.
Yeah.
Tunaahidi watakao kuja kushiriki siku ya tarehe 30 watapata burudani nzuri na mandhari nzuri, kwa sababu burudani inaenda na mandhari pia.
Yeah. Okay.
Sure.
Okay.
Alafu tarehe 6 ya mwezi wa 4 tuna show nyingine kubwa pale Mona Lounge ambayo ndo Volt wanaiandaa,
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay.
inaitwa Volt and Friends.
Yeah.
Itakutanisha wadau wengine ambao pia Team Kusere tutakuwa tuko nyuma yao. Yale yale ambayo nilisema mwanzo kwamba kazi yetu ni kuibrand hiyo shughuli yako, tuhakikisha kwamba inaenda poa.
Yeah. Yeah. Okay. Kwa hiyo hiyo Volt and Friends itakuwa na bendi, burudani ya bendi, wasanii
Yeah.
Yeah, of course, yeah.
wa Bongo Flava au itakuwa
Kutakuwa kuna bendi lakini hatuwezi kuitaja kwa sasa hivi kwa sababu hatuja settle down vizuri na watu, hatujamalizana.
Okay.
Uwezo ukamtaja mtu ambaye bado hatujamalizana naye.
Okay.
Ni kwamba tumejiandaa vizuri, tumejiandaa vizuri.
Okay.
Unajua siku zote ni kwamba The Vault Pub au The Vault Team, The Vault huaga siku zote tunapaa na Team Kusere, tuko pamoja, ni kama baba na mwana, ni baba na mwana, yeah.
Yeah, kama mapacha hivi. Okay. Yeah.
Kwa hiyo katika hili tumejiandaa tena vizuri, kwa sababu tumejaribu kuangalia nini tunachokifanya tarehe 30.
Yeah.
Pia vile vile tuweze tukifanya tarehe 6 ambayo itakuwa ni Vault and Friends.
Yeah.
Tunasherehekea miaka 3 ya The Vault.
Yeah, The Vault.
Yes, tunasherehekea miaka 3.
Okay. Unajua kuna story nyingi zipo ambazo nimezisikia.
Yes.
Watu walikuwa wanadhani nyie mna tofauti.
Yep.
Sasa leo kwa sababu watu wanatusikiliza na wanatuona, kuna tofauti. Mimi nadhani hakuna tofauti kati ya Kusere na Vault. Kumbe ni watu ambao mnategemeana katika vitu ambavyo mnavifanya.
I'm not. Yes. Yes.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi kuna event mbili, msikilizaji ambao unatusikiliza, unaishi maeneo ya karibu ya Tabata. Hawa washikaji Team Vault na Team Kusere ni washikaji vijana ambao wameamua kujikita katika ujasiriamali, kuachana na matendo mabaya ya kukiuka ama kupingana na sheria za nchi na za jamhuri. Wameamua kuweka umoja ambao unawakutanisha pamoja na kuandaa events tofauti tofauti. Kwa hiyo kama unatusikiliza sahihi, una bar, una sehemu yoyote ambayo unahitaji watu papate vibe, basi ni vizuri ukaonana na jamaa ama ukatafuta connection nao, kwa sababu kila kitu kinakuwa poa. Sasa okay, mwisho cha kumalizia kimoja kimoja kwa Team Kusere na Team Vault, tukija kwako Mopao.
Cha kumalizia ni kwamba tarehe 6 hiyo ambayo tumeandaa show hiyo, show ambayo itafanyika Volt pale Mona Lounge.
Yeah.
Kama nilivyokuambia, tunataka watu wakija wafurahi, waburudike.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo Team Kusere tutaandalia lunch bure kwa watakaopenda, watakao kuja kushiriki na sisi.
Yeah. Okay.
Huyu ni kumfanya mtu next time tukitoa kodi aje.
Au sio?
Unajua, alafu kutakuwa na bendi nimepenyezewa mpaka sasa hivi kwa taarifa zilizoko. Nafikiri tutakuwepo na FM Academia. So far tutakuwa na FM Academia.
Yeah, kabisa.
Na nyie wa Vault?
Kwa upande wa Volt sisi pamoja na Team Kusere hatupishani sana katika hilo, kwa sababu hii event ambayo inakuja tarehe 6 ni ya kwetu sote, na hata hii ya tarehe 30 pia ni ya kwetu sote.
Yeah.
Kwa hiyo watu wajiandae tu, yani kula bata yani mwanzo mwisho.
Au sio?
Unajua Tabata waga tushindwe. Alafu cha msingi ni kwamba tumeshakubarika sana Tabata.
Yeah.
Team Kusere tumekubarika, The Vault
Yeah.
Yeah.
tumekubarika.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba yani ukisikia umealikwa yani eneo la tukio yani na hawa watu wawili, yani ujue kwamba wewe jiandae tu yani.
Haukosi burudani.
Yani
Nimekuja na brother hapa nani? Bana sogea mic kidogo.
Huyo ni introduce kidogo. Ya, ile issue yetu ya tarehe 6, hawa ndo waliotupa location, ndo waliotupa venue ile ya tutakapofanya ile issue
venue, yeah.
Ya tarehe 30 au tarehe 6?
tarehe 6
Tarehe 6.
Ya Mona Lounge.
Mona Lounge.
Kwa kifupi mimi ni entertainment manager wa Mona Lounge.
Itafanyika Mona Lounge. Yeah.
Entertainment manager ya Mona Lounge pale.
Yeah, man.
Watu watarajie nini wakifika tarehe 6 katika hiyo event?
Kwa sasa hivi kiwanja pekee cha burudani Tanzania nzima ni Mona Lounge Dar West Parking Tabata zamani. Kwa sababu Mona Lounge ni jina jipya, lakini mtu ukimwambia pekee ambacho kuna burudani za kutosha kama zote.
Okay.
Si umeona tuko na team Kusere.
Yeah.
Hawa ndio watu pekee ambao wanatikisa burudani Bongo. Kwa hiyo tuko nao pale, pale kuna parking nzuri,
Sure.
Okay.
venue iko poa, tuko tuna club, tuna lounge, tuna vyumba vya kulala, kwa hiyo tuna accommodate, tunapiga sehemu zote, miguu yote miwili ama.
Okay. Yeah. Au sio? Haina noma, na mimi nimewalika kwenye kipindi mnifikirie bwana. Au sio bwana? Mona Lounge.
Wewe una special.
Naona jamani Leo John Caro, mnaniona viongozi wa Mona Lounge, Club Barracuda, tumetoa shavu kwa wenetu kwa show
Yaani wewe una special package.
Yeah.
zenu, kwa hiyo chimzazi tutajua mnamfikiria vipi. Bwana, by the way, thanks for your time washikaji zangu.
I know.
Na nimefurahi kwa time yenu.
Bwana, tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Siku nyingine kama kuna lolote, karibuni.